Uhali gani mtazamaji wa Juhudi Digital, karibu katika uwanda wa habari ambapo leo tunakuletea habari kutoka katika kata ya Kizota, mtaa wa Mbuyuni hapa jijini Dodoma, ikiwa taarifa hii inabeba masikitiko kwa sababu ni tukio ambalo halikubaliki katika jamii, ambapo baba mwenye umri wa miaka 38 anayefahamika kwa majina ya Damas Stefano amemlawiti binti yake mwenye umri wa miezi 6. Kitendo hiki kimepelekea umauti wa binti huyu. Tumefika eneo la tukio na tumepata kuzungumza na bibi wa marehemu ambaye ndiye alikabidhiwa mtoto huyu baada tu ya kufanyika kwa kitendo hiki, na alikabidhiwa na baba huyu anayefahamika kwa jina la Damas Stefano ambaye yeye kwake ni mkwe, yaani kaoa binti yake. Bibi huyu ataeleza tukio lilivyokuwa, lakini mbali na hapo tumezungumza na binti ambaye ni dada wa marehemu. Karibu twende tukazungumze na tuangalie tukio hili. Lakini pia uongozi wa mtaa wamepata kuzungumzia tukio hili.
Mimi nilikuwa nimelala, ilikuwa muda wa saa 3, nikaitwa, nilikuwa nimelala kwamba mama, nikaitika tu haraka haraka, mama, huyo mjukuu wako huyo hapo. Mimi nikatoka. Nilivyotoka ndo nikakuta huyo mtoto kamlaza hapo kizingitini. Nimwangalie yeye aliyemleta huyo mtoto, nikaangaza nikaangaza, sijampata. Ikabidi nije nirudi hapo kwa mtoto nikamnyanyua. Nilivyomnyanyua mtoto nikakuta mtoto tukalegea, kila ukimtikisa hatikisiki vizuri, nikalegea tu. Ikabidi tena nimrudishe mtoto pale pale kwenye kizingiti. Nilipotoka hapo ikabidi nitafute majirani zangu, jamani, hebu njoni. Kaja majirani zangu, walivyokuja, vipi mama? Nikasema kama hivi mnavyoona mtoto huyo hapo kalala, mimi nimeitwa tu na huyo mkwe wangu kaniambia mama, nikaitika, mjukuu wako huyo hapo. Kutoka nikakuta hayupo, kuita baba Domi, baba Domi hayupo, baba Domi hayupo. Ndo kama hivi majirani zangu. Haya, ndo ikabidi sasa hapa tufanyeje? Tuende hospitali. Haya, wengine wakasema kwamba tuende kwanza kwa balozi, na kweli tukawa tumeenda kwa balozi wangu. Balozi yule pale naye ikabidi wamwangalie mtoto, mtoto ndo vile vile tukalegea. Wakasema anyi tuondokeni tuende wapi? Hospitali. Kweli tukatoka hapo tukaenda mpaka kituo cha polisi. Kituo cha polisi pale wakatupa hiyo nani arabi, ndo tukampeleka mtoto hospitali. Tulipofika balozi wangu ndo aliyenipokea mtoto pale pale mapokezi, ndo ikabidi aingie na huyo mtoto. Tumekaa hapo, ikabidi tufanyeje, tuitwe na mapolisi, njooni huku mfanye nini, mtoe maelezo. Na kweli tukawa tumeenda kutoa maelezo tayari. Baadaye tena akasema oh, sasa sisi tunataka tufanyeje, tuende huko tukio lilikotokea. We mama, nenda kule hospitali, yupo mwenzio pale, mwende muwe wote, muwe wawili. Huyu mama wa mtoto tunaondoka naye na huyu balozi mwingine tunaondoka naye. Kweli mimi wakawa tena wamenipeleka pale na bajaji, kutokeza tu nikamwona huyo balozi mwingine anatokeza kajikumbiliza mtoto, alafu na nesi. Nesi alikuwa mbele, mwenzangu huyu alikuwa nyuma. Ikabidi niwakimbilie. Kuwakimbilia nikamuuliza yule mwenzangu, vipi? Akasema huyu mtoto tayari kashakufa. Ndo tukamchukua yule mtoto kumpeleka wapi? Mochwari. Ndo hicho nilichoona jamani.
Mtoto amekufa kwa sababu gani? Nini kilichosababisha mtoto amefariki?
Nilipomuuliza huyo aliyekuwa kambeba mtoto, akasema kwamba madaktari wamemkagua kwamba huyu mtoto kafanyaje, kamlaiti, kalawitiwa. Ndo alichoniambia balozi, maana Yesu ndo alikuwa huko.
Kwa majina naitwa Tausi Rashidi.
Mwenyekiti wa shina namba 5 mtaa wa Mbuyuni, kata ya Kizota. Jana majira ya saa 3 usiku alikuja bibi akiwa kamshika mjukuu wake. Ameniletea, anasema kwamba amewekewa na mkwe yake mlangoni. Ameitwa, akamwambia njoo mchukue mjukuu wako, akamwekea mlangoni chini. Baada ya hapo kumchukua mtoto akawa hamuelewi kwa sababu haemi wala hatikisiki. Ndio akaamua kufika kwangu na kumleta kwangu mimi balozi. Baada ya kumleta, nilipomwangalia nikaona kwamba yani hana ufahamu wowote, hatikisiki na wala yani hakuna mawasiliano yoyote katika mwili wake. Baada ya hapo nikampigia polisi kata. Mpigia polisi kata, akasema tuchukue usafiri kumpeleka mtoto kituo cha polisi Central. Tukamchukua mtoto tukaenda kituo cha polisi Central. Baada ya kufika kituoni tukatoa maelezo, tukatoka pale tukaelekea hospitali. Kufika hospitali kumpima mtoto, madaktari wakasema mtoto alishafariki. Baada ya hapo katika kumpima mtoto sababu ya kifo ni nini, ndio akagundua kwamba mtoto alikuwa amelawitiwa. Ni mtoto wa kike ana umri wa miezi 6. Hakuwa na ugomvi kwa siku hiyo ya jana. Walikuwa tu salama na baba alimchukua mtoto akawa anacheza na mtoto wake ndani. Baada ya hapo akatoka naye kama anaelekea dukani. Kwa hiyo mama hakutia shaka kuhusu hilo. Baba alipoondoka huo muda wa saa 1, ina maana hakurudi tena. Kwa hiyo mama kuanzia saa 2 anamtafuta baba mpaka huo muda nilipoletewa mimi mtoto, ndio nikamtafuta mama wa mtoto akaja kukuta hiyo hali. Kwa maelezo ya mama anasema baba anakunywa pombe, analewa, lakini ni ulevi wa kawaida, sio ulevi wa kupitiliza kwamba hajielewi. Huyu baba ni mwananchi ambaye ni kazi yake ni fundi ujenzi. Anaishi na mke na watoto wake. Ana watoto wengine ambao ni wa baba mwingine lakini anaishi nao pamoja na huyu mtoto ambaye aliyefariki ndio amezaa na huyu mama. Ni mtoto huyo mmoja. Usiku tulitoka na jeshi la polisi mpaka huku mtaani, wamejitahidi kutafuta usiku huo, kuzunguka huku na huku, na nilikuwa nao lakini hakupatikana. Hili eneo kwa sasa, yani watu wengi sana wamehamia, yani kumekuwa na uhamiaji wa watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Yani kumeshakuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo matukio haya yanatokea kwa sababu sisi ni wenyeji wa muda mrefu, kulikuwa hakuna haya matukio. Lakini kwa sasa matukio yamezidi sana. Mimi nafikiri kutokana na watu ambao wanahamia, mtu anatoka huko anakuja kutafuta chumba, anapanga huko, yani alikotokea hajulikani ametokea wapi au ana historia gani. Ni anakuja anapanga tu, ni mwananchi ambaye anaamka asubuhi, anaondoka, akuta mwingine hajulikani anafanya kazi gani, lakini ni mwananchi anaishi tu hapa, akitoka asubuhi anarudi usiku. Mimi nafikiri ni watu kuhamihamia tu ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti. Yaani wengi wanajenga nyumba, wanapangisha wapangaji, hawatoi taarifa kabisa kwa balozi. Lakini inapotokea labda tuna utaratibu wa maafa, msiba, unapopita kwenye nyumba kuchangisha ndio unakutana na mpangaji mgeni, ndio unamuuliza umehamia lini? Anakuambia nimehamia labda mwezi wa jana. Kwa hiyo yani wao wenye nyumba hawatoi taarifa kabisa kwetu sisi mabalozi. Ni wachache ambao wanakuja kutoa taarifa, lakini wengi hawatoi taarifa.
Tisuda Muyomba.
Jina naitwa Angela Faustini, ni katibu wa maafa mtaa wa Mbuyuni, pia ni mama mwenye watoto wangu. Pia nilikuwa na laani jamani, hichi kitendo jamani, vyombo vya habari, Mama Samia huko uliko, hebu tunaomba uingilie kati. Kitendo kilichofanyika jamani, kinauma, kinauma, hakielezeki. Tutafanyaje juu ya watoto wetu? Watoto wanapotea, watoto ndo kama hivi, huyu leo kapoteza maisha. Tunaiomba serikali iingilie kati jamani, hili jambo linauma, halielezeki. Mchukulie hatua endapo ataonekana popote pale, hebu wachukuliwe hatua kali za kisheria, ili iwe fundisho hata kwa mtu mwingine anayefikiria kuja kufanya jambo kama hili. Ila nalaani vikali vikali mno. Wazazi tuwe na hofu ya Mungu, tuende hata makanisani, vyombo vya nani, majumba ya ibada nayo tusaidie jamani kukemea hichi kitendo.